Welcome kwa siasa mbaya ya Kenya, siasa chafu wa Kenya, siasa inanuka ya Kenya. Hapa tuko na anaitwa Zakayo siku hizi, tax collector, Pastor Ruto. Na tuko na mtoto wa Mau Mau, mtoto wa Mavumavu, mtoto wa Mavimavi, mtoto wa Mau Mau na hana shamba. So baba yake alikuwa role gani kwa Mau Mau? Mimi nauliza hiyo swali sijajibiwa. Yeye anasema mtoto wa Mau Mau na hana shamba, baba yake hana shamba. Baba yake alikuwa na role gani? Alikuwa ni mpishi? Alikuwa ni mtu wa kuoshea watu ngodha? Alikuwa ni mtu wa kutengenezea watu viatu? Alikuwa ni mtu wa kubeba bunduki? Au alikuwa ni mtu wa kufanya nini? Kwa sababu watu wote walikuwa ni baba zao ni Mau Mau, wako na mashamba. Kama Uhuru ako na half of Central ni yake. Hao ndio sasa watoto Mau Mau real. Yako ni fake. Haya, na hiyo si point hiyo ni kuguzia. Kila siku anatuimbia hapa. Pastor anasema tuombe, maisha itakuwa cheap. Mtoto wa Mau Mau anatuambia sisi ni watu wa Mau Mau, mambo itakuwa sawa. Mimi nauliza swali. Sasa hii shilingi moja ya Kenya, Tanzania value yake unajua ni pesa ngapi? 16, 17. Shilingi moja ya Kenya sasa hii Tanzania ni 17 bob. Na tuliwachiwa kama shilingi moja ya Kenya, Tanzania ilikuwa 20 au 25. Pesa ya Kenya imeangushwa. Na mwaka ijaisha, Bishop na mtoto wa Mau Mau, mwaka ijaisha na uko kwa kiti. Na walituambia wakiweka Biblia chini, maisha pia yanawekwa chini. Na tuliambia bottom up ni maisha kutoka chini kwenda juu. Na ukweli sisi Wakenya ndio wajinga. Walituambia maisha kutoka chini kwenda juu, na ni kweli maisha imetoka chini imeenda juu. So sasa wacha sisi tulie tu. Ni nani mzungu gani atakuja kujiwekea hapa mali yake? Na hii nchi ni wa Mau Mau wanaongoza. Na wazungu walifukuzwa na Mau Mau. Tena arudi hapa. Si ya watu watamwambia tuweze lipa, sisi ni watoto wa Mau Mau. Hiyo biashara ni yetu, sisi ni watoto wa Mau Mau. Watoto wa Mau Mau na watu waende nyang'anya watu shamba. Watoto wa Mau Mau anatuma watu aende apige kampuni wenyewe. Watoto wa Mau Mau anatuma watu aende achome makanisa na mosque. Watoto wa Mau Mau anatuma watu aende waibe kwa supermarket Kisumu. Watoto wa Mau Mau anatuma watu aende apige wanahabari, mpaka anatuma polisi anapiga gari alafu anatupa tear gas, anaharibu ikionekana. Na hao wanasema you protect life and business. So protect life and business kuharibu. Tuongeni ukweli. Hii kubebwa ufala, hii kubebwa ujinga, hii kubebwa tumbafu tuache. Kwa sababu Kenya ni nchi ya tribe. Kenya ni nchi ya ujinga. Kenya ni nchi ya corruption. So point nataka kuangusha hapo ya rent nini, ya rate ya pesa. Hizo ilikuwa naguzia. Hebu angalieni rate ya pesa. Alafu nasema tunaenda mbele. Alafu tunasema sisi ni watu wa biashara. Alafu tunasema sisi ni watu wa pastor. Alafu tunasema sisi ni watu wa Mau Mau. Nyinyi watu wa Mau Mau na umenunua shamba kila mahali. Hakuna mahali huko. Hata China umenunua shamba. Watu wa Mau Mau tunafaa kuwa na shamba. Lengo ya Mau Mau ni nini? Si kupigana Kenya upate uhuru, hapana. Mau Mau ilikuwa huko kwenyu ni wazungu atoke upate shamba. Kuna community wako na shida ya shamba kama nyinyi. Na nyinyi watoto wa Mau Mau wote. Hakuna mtu pale si mtoto wa Mau Mau. Na kila area iko na watu wake walipigana wazungu atoke. Hakuna siku ulipata Kikuyu ameenda kupigana Western mzungu atoke. Hautampata Coast alienda kupigana mzungu atoke. Watu wa Coast walipigana watu wa Coast. Watu wa Western walipigana ki watu wa Western. Watu wa North Eastern walipigana ki North Eastern. Kutoa wale wazungu walikuwa pande hiyo. So kujiitia watoto wa Mau Mau, nenda umwambie wajukuu wako, nenda umwambie watu wako na ukuwe na shamba, kwa sababu watu wa Mau Mau kuna mashamba. Nyinyi kama huna shamba, nyinyi si watoto wa Mau Mau. Sisi tuongee juu ya biashara ya Kenya itakuwa aje, maisha itakuwa aje, gharama itashuka aje. Si kila siku na complain, complain, complain. Si kila siku nakataa maandamano. Iko kwa katiba, haiko kwa katiba. Inafaa tekelezwa aje? Kazi ya polisi kwa maandamano ni nini? Kazi ya tear gas kwa maandamano ni nini? Kazi ya bunduki kwa maandamano ni nini? Na kama maisha iko sawa, si kila mtu akuwe na pesa. So uliwaambia wanaletea wananchi Hustler Fund. Hustler Fund ni 500. 500 unaanza na biashara gani? Utakula 500 au itakuwa fair kwenda kazi au utafungua na kazi 500. Tuongeni ukweli.
Ulikuwa unatoa watu kwa Fuliza, unyang'anye Safaricom biashara, wewe ulete yako Ruto Fuliza, au Zakayo Fuliza, au serikali Fuliza. Please, angalieni maisha inakuwa mbaya kila siku. Na hili vita nyinyi mnataka kuanza, hii vita ya nafsi ya kuleta magoons. Leteni magoons, kila tribe kuna magoons zake pia. Kila watu kuna magoons zake pia. Kwani Civil War ilianza aje Sudan? Kwani Civil War ilianza aje Rwanda? Leteni hizo magoons tu. Hizo magoons, kila mtu pia kuna magoons zake. Huwezi tuma watu kutoka hapa Nairobi waende wachome Kisumu huko, alafu siwe ni watu wa maandamano. Alafu huwezi tuma watu hapa waende waibe watu wa kondoo. Si watu naibanga pesa, sasa kondoo unapeleka wapi? Na tena unaiba kondoo mjamzito. Please jengeni nchi. Kama huwezi jenga nchi, fanyeni kitu unaweza fanya. Huwezi niambia sasa hii after 1 year, najua after 5 years or 4 years Tanzania itatupita, na Tanzania tutupita pesa yao hatutawaona. Na utakaa kama shonde hapa Kenya. Kama shilingi moja sasa hii inakuwa Tanzania 17 bob. Hihi. Si tuko mahali mbaya sana. Wacha basi tunawaonea sana, serikali bado ni junior, serikali haijamusa mwezi 6, mtoto bado hajui kukula, hatukatai. Tuambie umefanya nini? Kwa hiyo muda umekaa pale. Kama si kutravel, kama si maneno makali makali, kama si kugawa cheo rafiki yako, rafiki yako. Nyinyi tunaambia serikali ulipata kama haina pesa. Hatukatai. Magari umenunua mpya. Hatukatai. Umeongeza usaidizi wa minister 50. Na ama 50 lazima walipe mshahara, lazima wakuwe na gari, lazima wakuwe na travel allowance, lazima wakuwe na security, lazima wakuwe na kila kitu. Hiyo pesa inatoka wapi? Na umesema serikali haina pesa. Hata ungesema mzuri ukapunguza hiyo gharama ya serikali ipeleke mahali ingine ifanye kitu fulani. Gharama ya serikali iko kila siku. Kama kutravel kwako si ni gharama ya serikali? So like the video, share the video, spread the channel.